Mimi nataka nikuibie siri moja. Hiyo siri nakuibia, sikujui unijui, lakini kawaida ukiwa katika jamii lazima utoe usia na uwaambie wenzio, bro, kuna watu hapa mjini wana mihela, wana mihela. Unajua hela zinashindwa kutembea kwako kwa sababu gani? Yaani kuna mtu yuko anatamani akupe mchongo, anatamani akupe sehemu ambayo ye kwake ni ya kawaida, ila ukishika wewe unasaidia familia yako, unasaidia wazazi wako na maisha yanaenda vizuri. Inshu, watu wanaogopa uaminifu. Matajiri wengi duniani rafiki zao ni watu waaminifu. Ukiwa mwaminifu bro, ndugu yangu, kutoboa rahisi sana, kwa sababu mtu ana hela, ana mambo mengi kichwani, hataki kwenye mali zake aumizwe na kitu. Kwa ndo maana unakuta kuna mtu from nowhere hana hata undugu na tajiri yoyote, lakini yule mtu anapewa kipaumbele, jambo lolote anapelekwa yeye, kwa sababu yule mtu mwaminifu. Bro, mimi kila siku nikiwaambia uaminifu ni kitu ambacho ni siri iliyofichwa ya wewe maisha yako kutoka hapo ulipo. Haki ya Mungu na hapa. Usiangalie leo, angalia kesho. Waheshimu watu, kuwa mwaminifu, heshimu kitu cha mtu. Haki ya Mungu utakuja kutoboa, kwa sababu pesa ziko kwa watu. Na unapataje pesa? Lazima uwe karibu na watu, watu wakuelewe, watu wakuamini. Unakosaje sasa kuwa maisha? Unakosaje kuwa tajiri kama mimi jamani? Mimi sio tajiri wa mitandaoni kama wenzenu huko. Sijui oh, mimi tajiri, sijui tajiri. Mimi tajiri kweli bro, alafu niko kawaida. Yaani nikisema tajiri, tajiri kweli, sio tajiri kidogo. Hiyo nikiongea uongo, nikisema mimi maskini na mimi ni tajiri, hata Mungu namkosea. Mimi ni tajiri bro. Tuishie hapo. Ila in short, tengeneza uaminifu. Tengeneza uaminifu. Ndio kitu kilichofichwa katika hii dunia cha kuharibu watu saikolojia na kuwafunga. Ukiwa mwaminifu kila mtu atataka, kwa sababu kuna matajiri wana mambo mengi. Anaweza akaona mtu fulani mwaminifu, anakupa kile kitu, kwake ni kidogo, we kusimamia tu tayari shavu, una gari, una nyumba, una maisha. Yeye anaona kawaida kwa sababu mwaminifu. Na watu wanatamani kuwapa watu madili, ila unakuta mtu anakaa kichwani na vitu vingi, kwa sababu kila akiangalia hata ndugu yake sio mwaminifu, mtoto wa mjomba wake sio mwaminifu, anabaki tu kusimamia mwenyewe. Ndio maana mnakosa hela. Tengeneza uaminifu, tengeneza uaminifu. Kila siku nitapiga kelele na nyie. Mimi hata wanangu akishapevuka akili tu, kabla ya kumwambia lolote nitaambia tu, mwanangu, hii dunia unaoishi, hata kama hujasoma darasa moja, tengeneza uaminifu. Haki ya Mungu unatoboa, haki ya Mungu unatoboa. Hey. Usipotoboa kwa kikubwa, utatoboa na kidogo. Yule ambaye hana uaminifu, hata hicho kidogo hajapata image. Unaonaje hapo? Wewe tengeneza uaminifu, tengeneza uaminifu.